Na sasa mbona nyinyi mnawaradi ahli bid'a? Si ndio tumesema ahli bid'a wao tunawaradi katika yale mambo ya dini. Yaani sahib bid'a ameeneza jambo fulani la dini linalomhusu kila mtu. Mfano akawatusi wake wa Mtume akasema ni mishangazi. Sasa wake wa Mtume si wanatuhusu sote? Huyo tunamradi na kumtahadharisha. Huyo tunamradi na kumtahadharisha kwa sababu ni jambo la dini na ameeneza uovu wa dini. Ama mfano yeye mwenyewe binafsi akaenda akanyofoa pesa ya mtu kaiba kimya kimya, halafu fulani kamuona, anaenda kumnasihi binafsi, Sheikh taqillah. Unaona tofauti leo. Mtu akasema inajuzu kuondoa uchawi kwa uchawi. Huyu katangaza dini, jambo la dini kwamba inajuzu, katangazia Waislamu. Tunamradi, la yajuzu ya Sheikh, hadha shirkun. Lakini mtu huyo huyo nimekaa naye mimi akamsengenya fulani au nimemsikia anamsengenya fulani, ya Sheikh taqillah, namnasihi baini wa bainahu, kwa sababu jambo la kumsengenya lake yeye. Hadha huwa alfarq. Hii unaona swali, hebu soma ile swali usikie. Ni vile vile. Sheikh, tunaomba nasaha zako kwa vijana wa kisalafi ambao wana mikhalafa ya ushabiki wa mpira. Si nimekuambia mimi? Yaani mimi hilo nishajibu kila kitu. No. Shika tayari. Yaani ile swali la kwanza imeshamaliza mimi. Hili sioni hapa. Wewe utaelewa hiyo. Achana nalo twende.
Anasema hivi, msikitini kwetu kuna imamu anaswalisha baadhi ya siku, ila ni mganga. Wakati mwingine tumeshapanga safu ndo anapita mbele yeye, nifanyeje?
Mganga kwa maana apiga ramli. Kama anapiga ramli haifai kuswali nyuma yake. Piga ramli, anaroga, mchawi, mwanga, haifai kuswali nyuma yake. Mushrik kwa ujumla. Naam. Ufanyeje? Toka. Mtu akaswali nyumba, sio utoke uanzishe jamaa ya pili. Ndio kuswali kwako huko. Alafu jitahidini kunasihi abadilishwe huyo, asifanye hivyo. Wasimamizi wambadilishe. Anasema hizi rakaa mbili ni karibu na adhana, kama dakika moja au mbili au baada ya alfajiri. Kabla alfajiri shekhe, wakati alfajiri ishaingia. Naam, kiswali kabla alfajiri utakuwa umeswali qiyamu laili sasa. Je, ikiwa wazazi ni watu wa bid'a yafaa, sio itakuwa yafaa kuwahama na kutoa salimia sijui au kana kutoa nini? Kutoa jamani, huyu Mzanzibari huyu kweli aliandika hapa. Wazazi wako shekhe ni wazazi wako. Wazazi wako ni wazazi wako. Kuhusu washirikina, wazazi wako wakiwa washirikina, Allah amesemaje? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa.
Ikiwa watakulazimisha kunishirikisha, usiwatii, lakini ishi nao kwa dunia kwa wema. Kwa hiyo wazazi wawili ni wazazi wawili, endelea kuwafanyia wema huku ukiwalingania, yani kama ni watu wa bid'a, maana ndio swali. Endelea kuwafanyia wema na kuwalingania katika sunna, ndio maelekezo hayo. Muda umeenda sana kwa kweli. Kikubwa mimi nimemaliza kitabu. Mengine yani sawa, haina shida. Jazakallahu khaira. Yani mengi yanazunguka humo, na baadhi ya sio yangu, sio mada yangu, baadhi kadha, baadhi mada yangu, lakini muda hautoshi. Kikubwa nimemaliza kitabu, na mimi nashukuru kwa usikilizaji wenu mwema, na nataraji inshallah tumefahamu na tumestafidi sote kwa pamoja katika hiki kitabu. Msomeshaji ndiye namba moja anayestafidi kabla ya msikilizaji, kwa sababu msomeshaji kabla ya kusomesha anapitia, anapitia, kwa hiyo anasoma, na akija akisomesha hapa pia anapata fawaid. Wakati mwingine unasomesha hapa, kuna jambo unalijua hapa hapa katika kufundisha hapa hapa, kumbe hili ni hivi hapa hapa. Kwa hiyo ilmu ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kusoma hiki kitabu, na nasaha zangu tukirejee sana hiki kitabu na vitabu vingine ambavyo tumesoma kwenye daura, lakini na vitabu vya akida. Mimi sikupangiwa vipindi zaidi ya vitatu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia tu nikapata vipindi sita. Vipindi sita. Kwa sababu gani? Akida. Allah anatakia kheri nyinyi, akida. Tumeelewana eh? Kheri tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia, amekadiria kwamba siku ya kwanza Sheikh Jafari kachelewa, siku ya pili kaumwa, na leo Sheikh Mujahidi ameniachia au hakadha. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ni neema na ni kheri kubwa. Tufanye murajaa wa haya masomo, sio tunahudhuria kwenye semina alafu tukirudi nyumbani tunaviacha vitabu. Tufanye muraja hapo japo siku mbili, siku tatu, siku nne, yani mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, ili haya maalumati yaweze kufanya nini, yaweze kudhibiti au kukita, kama tunavyosema, yaweze kukita vizuri. Na hii ndio akida, na akida ndio dini. Nawashukuru waandaaji wa semina hii, ndugu zetu hapa Zanzibar, semina qayima adhima ambayo tumestafidi. Lakini vile vile singewezekana kwa taufiki ya Allah kuandaa semina hii, isingewezekana bila asbabu kuwepo. Miongoni mwa asbabu hizo ni amani ambayo tunayo katika nchi yetu, ikiwemo visiwa hivi vya Zanzibar. Na hii amani kwa taufiki ya Allah kuna asbabu, ikiwemo serikali kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, serikali ya Muungano, serikali ya Zanzibar kuhakikisha kwamba amani inakuwepo ili vitu vingine vifanyike. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kudumisha amani hapa Zanzibar na bara au na Muungano kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru kwa kudumisha amani ambayo amani hiyo hapa sasa hivi tunaneemeka. Na kwa swala hili sasa, kwa sababu ya umuhimu huu, hatuwezi kuvumilia yoyote ambaye anataka kuvuruga hii amani ya nchi yetu, kama ambavyo sote tunajua kilichotokea tarehe ile, na kwamba 29 maarufu.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.